Sayuni TV.
Na mimi nataka kusema matendo ya Mungu aliyonitendea. Mungu amenitendea mambo makubwa. Nimekuja hapa nikiwa sina tumaini, nimepoteza tumaini kabisa, lakini nilipofika kwenye madhabahu hii matumaini yakawa yamerudi. Nimekuja, ilikuwa ni kwenye mwezi wa 4 walipokuwa wanatangaza sadaka ya harambee ya ujenzi. Mimi nikiwa sijui nina nini wala ninatoa nini, lakini nikasikia moyo unakimbia kwa haraka sana. Nikawa nasema kwamba mimi nitatoa nini mbele zako Mungu. Nikasikia roho inakimbia kwa kasi. Mchungaji aliposimama akasema waanze kwanza wa milioni 1, akaanza yeye na mke wake na wengine wakafuata. Akasema wa 500,000, wa 400,000, wa 300,000, wa 200,000, wa 100,000. Roho ikaenda mbio sana. Nikasema Mungu, ninaambiwa kwamba mimi nitoe, toa, nitakutumikia mimi, nitakuheshimisha Kigoma na nje ya Kigoma, nitakufuta aibu, nitakufuta machozi. Yesu, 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 asante, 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 asante Yesu, Yesu, asante, asante. Akasema nitakufuta machozi, nitakuvisha heshima. Mimi nilikuwa na binti wangu ambaye yuko Zanzibar, alikuwa anachumbiwa, hapati mchumba wala hapati uelekeo. Lakini kwa safari ya pili nilivyoahidi, nikaahidi kwa mara nyingine tena, nikawa nimetoa kwa awamu mbili zina mfululizo, ikabidi ikawaje, ikawa nashika picha, nashika picha. Kwa hiyo jamani, mpaka leo amepata mchumba na ametolewa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tena kumshukuru Mungu kwa ajali ambayo iliyotokea tarehe 1 mwezi wa 12. Mimi nyumba yangu ilizuiliwa na kimbunga. Watoto waliokuwemo ndani, mmoja akawa amefunikwa, godoro lilikuwa kwenye kitanda akawa amefunikwa, tofali ikawa zinadondokea kwenye kitanda, kwenye godoro. Lakini namshukuru Mungu.